Jumla ya asasi 153 za kiraia nchini zimepatiwa ruzuku ya shilingi bilioni 10.1 kwa lengo la kutekeleza miradi mbalimbali na kupewa onyo kali dhidi ya matumizi mabaya ya ruzuku hizo. Akizungumza katika ufunguzi wa mafunzo ya namna ya kutekeleza miradi kwa mashirika yaliyochaguliwa kupata ruzuku mwaka 2017, mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali la Foundation for Civil Society Francis Kiwanga, ambalo ndio limetoa ruzuku hizo, amesema fedha hizo zitasaidia juhudi za kuondoa umasikini pamoja na matatizo mengine katika jamii. Kutoka Dodoma, mwandishi wetu Victoria Patrick anatuarifu zaidi.
Ufunguzi huo umefanyika mjini Dodoma na kujumuisha wadau wa asasi mbalimbali za kiraia na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali nchini, ambapo asasi hizo tayari zimepatiwa jumla ya shilingi bilioni 10.1 za kusaidia kuchochea maendeleo nchini na kukuza pato la mwananchi. Francis Kiwanga ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Foundation for Civil Society na hapa naelezea mchakato wa ruzuku ulivyo.
Tumepata mashirika 153. Sasa ukitazama jumla ya fedha ambazo ziliombwa ni kiasi kama bilioni 28. Lakini kwa sababu ya uwezo wetu na rasilimali zilizopo tumeweza kutoa bilioni 10 na milioni 100 tu kati ya hizo ambazo zimeombwa. Kwa hiyo ni kama tumeweza kutoa asilimia kama 40 na kitu hivi kwenye hela ambazo mmeziomba. Lakini bilioni 10 si haba ndugu zangu, si ndio? Tujipigie makofi basi.
Aidha, Kiwanga amezitaka taasisi hizo kufanya kazi kwa uaminifu kwa lengo la kuondoa umaskini na kuisaidia serikali kutunza rasilimali za nchi.
Tuendeni tukafanye kazi kwa niaba ya wananchi. Juhudi za kuondoa umaskini nchini hazitawezekana kwa kufanya serikali peke yake. Lazima afanye wajibu wake na sisi pia tutimize wajibu wetu kama asasi. Kwa hiyo nawaambia kabisa inawezekana.
Hata hivyo, mkurugenzi huyo amewaonya wanaodhani watafaidika na fedha hizo kwa kutumia ujanja.
Na niwaambie tu kwa wale ambao wanadhani wanaweza kufanya hivyo, sio rahisi tena kwa hali iliyoko sasa hivi. Tumeweka mikakati mingi sana mizuri kuhakikisha kwamba kila mtu aliyeahidi kwamba atafanya kazi na jamii fulani, ile jamii kweli inapata faida ya hizo rasilimali ambazo zimeombea. Kwa sababu si vyema ukisema kwamba mimi nataka kusaidia Watanzania, lakini baadaye hizo rasilimali zisifike kwa Watanzania moja kwa moja. Juhudi tunazofanya sasa hivi za kuondoa umaskini nchini zitawezekana sana. Lakini kama kuna ujanja ujanja, watu kupenda labda kufaidika na mifumo ama kufanya mambo ambayo hayatakiwi, lengo hili linaweza lisifikie.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo haya ni pamoja na wawakilishi wa makundi maalum, nao wamezungumzia mustakabali wa ruzuku waliopata.
Tunahitaji kumkomboa huyu mwanamke. Kwa hiyo kwa kushirikiana na Foundation for Civil Society tumeanzisha michakato mbalimbali ya kumkomboa mwanamke, ikiwa ni pamoja na kujikita katika kutoa msaada wa kisheria kwa watoto, kwa wanawake. Kwa hiyo sisi kama WOWAP tumekuwa tumeanzisha unit mbalimbali katika mkoa wa Dodoma, katika wilaya karibia zote, kwa maana ya kwamba tuna wawakilishi ambao tunawaita wasaidizi wa kisheria ambao tumewajengea uwezo wa kuweza kutoa msaada wa kisheria kwa karibu zaidi.
Tumeona katika upande wa elimu. Upande wa elimu kumekuwa na ongezeko kubwa sana la watoto wenye ulemavu ambao wameandikishwa kupitia kampeni tulizozifanya vijijini, tofauti na zamani. Sasa hivi kumekuwa na zamani, ukiangalia kama mwaka 2015 16 kulikuwa na idadi ya watoto walioandikishwa walikuwa wapatao 194, lakini kwa kipindi hiki tumeweza kupata watoto 413 wenye ulemavu ambao wameandikishwa mashuleni kuendelea na elimu.
Mimi ni Victoria Patrick kutoka makao makuu ya nchi Dodoma.